Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Tunamwangazia kijana kutoka Gabon aliye na uzoefu wa kujinyoosha na kupinda viungo vyake mwilini. Baadaye taifa la Ghana lasitisha malipo ya deni lake la nje kutokana na kukosa kusawazisha pesa ilizonazo. Kisha tunazungumza na msanii kutoka Tanzania Barnaba Classic, mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Hujambo na karibu kwa toleo la leo, makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Huyu ni Jaures Kombila ambaye alipokuwa na umri wa miaka 7 aligundua kuwa anaweza kunyoosha na kupindua viungo vyake mwilini kwa urahisi kabisa. Licha ya unyanyapaa, kijana huyo wa Gabon amejiendeleza kwa kujifunza mwenyewe na kupitia mtandao wa kijamii ameweza kujiimarisha kama mtaalamu wa uchoraji katuni nchini mwake. Yeye pia huwafunza watu wengine. Ndoto yake ni kutembea dunia nzima kwa maonyesho. Tazama.
Je peux faire avec mon corps des mouvements que vous ne pouvez même pas imaginer.
Ninaweza kuupinda mwili wangu kwa njia isiyo ya kawaida, hata huwezi kufikiria.
J'ai connu des difficultés, des moqueries et de la stigmatisation même. On me traitait de sorcier, mais maintenant, je vis de la grâce aux réseaux sociaux.
Nimekuwa nikichekwa na hata unyanyapaa, wakiniita mchawi.
J'arrive à avoir des contrats. Il m'arrive de donner certains cours à d'autres personnes souples.
Cette histoire a commencé.
Lakini sasa kipato changu kinatokana na kuwa mpindaji viungo vya mwili. Mtandao wa kijamii umenisaidia sana. Nimeweza kupata mkataba mbali. Nimeweza kupata mikataba mbalimbali ya kufanya maonyesho na pia kuwapa mafunzo watu wanaojipinda pinda mwili.
Mes parents prenaient ça pour un jeu. Mais c'est plus maman qui boudait parfois parce qu'il arrivait des moments où je pouvais manger en ayant moi ma jambe au cou comme ça.
Yote haya yalianzia utotoni wangu nikiwa na umri wa miaka 7. Nikitaka kucheza njia ya mpasuo, nilijaribu na nikaenda chini. Nilifanikiwa bila kujiumiza. Hapo ndio nikaanza kufahamu kwamba mwili unaweza kujipinda sana, na bado najitahidi kujiendeleza.
J'ai connu des difficultés, des moqueries et de la stigmatisation même.
Kila nikifanya kazi huwa najiendeleza zaidi.
Moi, au début, ça me faisait très mal. Parfois, j'avais envie de me décourager, mais après, j'avais des gens à côté de moi qui me parlaient, non, n'abandonne pas.
Wazazi wangu walifikiria ni mchezo tu, lakini mama yangu ndiyo mara nyingine hukasirika kwa vile tukiwa tunakula kuuzungusha mguu wangu shingoni namna hii.
Mais j'ai subi beaucoup de mauvaises choses. Là, ça a juste baissé parce qu'on me voit maintenant passer à la télé dans certaines chaînes ici au pays. Je vis de la contorsion. Je suis solo, sans manager.
Nimepitia matatizo mengi, dhihaka na hata unyanyapaa.
Être professionnel, ce n'est pas facile.
Mwanzoni hayo yaliniumiza sana, wakati mwingine hata kufikiria niache yote haya.
Il faut se battre. Parfois, si moi j'arrive à vivre et avoir plusieurs prestations, c'est parce que je me bats comme je peux grâce aux réseaux sociaux.
Lakini jamaa zangu waliniunga mkono sana, waliniambia usiwache. Hata hivyo nimepitia mabaya mengi sana.
S'il n'y avait pas les réseaux sociaux, en fait, je n'allais même pas pouvoir vivre.
Hivi sasa mambo ni sawa kwa sababu watu wananiona kwenye TV katika baadhi ya idhaa za nchi.
Il m'arrive de travailler avec certaines personnes ou d'entraîner certaines personnes en collaboration, de donner certains cours à d'autres personnes souples. Mon rêve en tant que contorsionniste, c'est déjà de pouvoir voyager, faire le tour du monde grâce à ça et participer à plusieurs spectacles internationaux et pourquoi pas signer des contrats dans des cirques et autres.
Nikiwa mpinda viungo, ndoto yangu ni kutaka kusafiri na kutembelea dunia nzima, kushiriki katika maonyesho kadhaa ya kimataifa na hata kusaini mikataba na mashirika ya sarakasi na mengineyo.
Nam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Ghana imesitisha malipo ya madeni yake mingi ya nje. Hii ina maana kwamba taifa hilo linashindwa kulipa madeni yake kufuatia kukosa kusawazisha pesa ilizonazo sawa na madeni inayotakiwa kulipa. Hata hivyo, wizara ya fedha imesema haitalipa madeni ikiwa ni pamoja na ile ya Eurobond, mikopo ya kibiashara, ikitaja uamuzi huo kama hatua ya dharura ya muda mfupi. Rwanda imesema iko tayari kuwapokea waomba hifadhi kutoka Uingereza baada ya mahakama kuu nchini humo kutoa uamuzi kuwa mpango wa kushughulikia wahamiaji unaohusisha mataifa ya Afrika Mashariki ni halali. Mahakama hiyo pia iliamuru mpango wa kuwatuma wanaotafuta hifadhi nchini Rwanda kwamba ni halali, lakini ikaeleza kwamba serikali iweze kuzingatia uhalali wa kila kesi na kuacha shauku kuhusu ni lini au iwapo sera hiyo yenye utata itaanza kutekelezwa rasmi. Baada ya asilimia 9 pekee ya wapiga kura waliojiandikisha kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa ubunge nchini Tunisia, duru ya pili ya uchaguzi itafanyika katika wilaya nyingi za bunge baada ya wagombea 21 pekee kupata ushindi katika duru ya kwanza. Duru ya pili itafanyika Januari 20. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde ziara ya msanii kutoka Tanzania Barnaba Classic nchini Uingereza.
Karibu tena. Msanii na mtunzi wa nyimbo kutoka Tanzania Barnaba Classic amekuwa nchini Uingereza kuhudhuria hafla mbalimbali. Anafahamika kushirikiana na wasanii tofauti katika tasnia ya mziki nchini humo. Hivi karibuni alizindua albamu yake kwa jina Love Sounds Different. Waziri Hamsin amezungumza naye kufahamu shughuli zilizompeleka Uingereza.
Muziki unazidi kuwa ajira iliyo rasmi kwa vijana Tanzania, na kwa kuangalia masoko ya kitaifa lazima tutoke tujifunze mambo mengi. Ndio maana niko hapa, lakini pia nina tour na kuja kufanya media tour yangu ya album yangu ya Love Sounds Different, lakini pia nina show hapa mbili tatu zikiongozwa na dada yangu Ledna na some promoters ambao wako kwenye miji tofauti tofauti, na kuja kuangalia namna gani hao tunaweza tukapenetrate kuendelea kupata nafasi zaidi.
Album yako hii mpya ambayo ina nyimbo 18, Love Sounds Different, naona umewashirikisha wasanii wakubwa wakubwa wengi Tanzania. Kwa nini?
Kilichoni amuru kufanya hivyo, kama unavyojua, generation inabadilika, au kizazi cha muziki wa Bongo Flava tulichokifanya sisi miaka 10 iliyopita na kizazi cha leo ni vitu viwili tofauti, na kwa sisi ambao tumekaa muda mrefu na kuendelea kupata baraka za masikio ya watu wengi na Watanzania wengi, ni lazima tuende na kile kizazi kilichopo, na njia pekee ni lazima ujichanganye na kizazi kinachokuja kwenye muziki. Na kama unavyojua vijana wengi ambao nimeweka kwenye albamu yangu wengi ni zao la sasa, na niliamua kufanya hivyo kuweka Elis kwa sababu pia nilikuwa nasherehekea miaka 18 ya muziki. Kama unavyojua kwenye kuhitimu hilo, nimeona ni waalike watu wengi nao kuja kufanya nao kazi, lakini pia sijawahi kuwa na collab nyingi na wasanii wengi. Kwa ilikuwa ni kama uwanja wangu wa kufanya nao na kusherehekea safari yangu ya muziki kwa muda mrefu sana.
Miaka 18 kwenye game si mchezo.
Miaka 18 kwenye game, si mchezo.
Lakini wengi wanakufahamu, ndio unaimba Barnaba, lakini pia wanakufahamu kama ni mwandishi mzuri sana wa wimbo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Vipi unawezaje yani kuchanganya haya?
Kama unavyojua mimi nilianza kusoma muziki nikiwa THT Tanzania Soft Talent, kipindi hicho Mariam Ruga akiwa kwa hai. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilianza kwa kuandika na kucheza instrument au kucheza vyombo au ala za muziki kabla ya kuja kuwa mwimbaji. Na nilianza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa producer, nilikuwa composer. Kama sehemu ya uandaji mara nyingi nilikuwa naandika sana na kuwapatia watu nyimbo. Na bahati mbaya nzuri nyimbo zangu zilikuwa zikifanya vizuri nikiwapatia watu. Ndipo baadaye Mariam Ruga akasema bwana, basi uwe mtunzi. Ukiwa na nyimbo nyingi si lazima zingine zote uziimbe. Wapatie watu wengine wazimbe na itakuwa ni nafasi nzuri ya wewe kuendelea kupata pia jina tofauti na ukiwa mwimbaji. Kwa baadaye nikajikuta naimba, lakini pia nikitoa nyimbo, watu wanafanikiwa na wanaenda wanatimiza ndoto zao kwenye maisha ya muziki.
Ukitizama katika albamu hii pia umewashiriki kama nilivyosema wasanii wakubwa wakubwa. Kuna huu wimbo ambao umeimba na Alikiba, Cheketua. Hebu tupe kionjo kidogo.
Ai mwali wangu cheketua, wewe tunu yangu cheketua, mbeba siri zangu cheketua, mwenye tamu yangu, ai mama cheketua.
Wewe umefanya na hao wasanii wakubwa Tanzania, una mpango pengine wa kufanya na wasanii wengine nje ya mipaka ya Tanzania?
Ndio. Ndio. Na nafikiri nimefanikiwa kwa 99% pale Tanzania kwa sasa. Nafikiri imefika muda wa kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa soko la kimataifa Afrika kupitia bendera ya Tanzania. Na ndoto yangu ni kuwa gwiji wa muziki Afrika kupitia bendera ya Tanzania na kufanya na kazi na wasanii mbalimbali za Europe, East Africa, West na sehemu mbalimbali. Malengo yangu yako hivyo, na nashukuru distribution yangu na management yangu inafanya hivyo kwa sasa, kuendelea kunitafutia hilo soko. Na nadhani muda utafika, wataliona hilo.
Utafika, utakwenda Tanzania.
Kabisa.
Wimbo mwingine umefanya na Diamond, Hadithi.
Ndio, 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 ndio.
Hebu tupe kidogo mambo.
Hadithi, hadithi utamkolea, mwenzenu mimi utamkolea, mchumba wangu, sisemi.
Naam, tukiachana na masuala ya Barnaba tuangazie mengine ambapo ni zaidi ya siku 120 bila maji ndani ya mto Ruaha ulioko katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kusini mwa Tanzania. Kilimo na ufugaji zimetajwa kuwa baadhi ya sababu zinazochangia. Mto Ruaha unaaminika kuwa chanzo cha kuzalisha umeme katika vituo vya kuzalisha umeme na ni tegemeo katika mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Alfred Lastek alitembelea eneo hilo na kuandaa taarifa hii kutoka sehemu hiyo.
Na wanyama wanapokufa basi
Ni hali ambayo haijawahi kushuhudiwa licha ya kuwa si mara ya kwanza kukauka kwa mto huu, lakini wenyeji wanasema kipindi hiki hali imekuwa mbaya zaidi. Ukataji miti, kilimo na ufugaji usiokuwa na mpangilio unatajwa kama moja ya sababu inayosababisha kukauka kwa maji katika bonde la mto Ruaha.
tumepata vifo vingi vya wanyama hasa wadogo wadogo wanaokaa kwenye maji, hasa samaki, lakini pia na wanyama wengine ambao wanategemea haya maji.
Tumeona pia wanyama wengine wakubwa na hasa jamii ya tembo na wengine wakubwa wakiondoka katika maeneo ya hifadhi kwenda kutafuta maji katika maeneo mengine. Tumeona pia wanyama hasa viboko ambao wanaishi kwenye maji, muda mwingi wanakuwa wanatoka na kukaa nje ya maji.
Mto Ruaha inapokea maji kutoka kwenye vijito mbalimbali ndani ya hifadhi ya ardhi oevu ya Usangu. Mamlaka zinasema wako baadhi ya wananchi wanavamia na kuingiza mifugo pamoja na kuchepusha maji kwa ajili ya kilimo.
Kilichoharibu mto Ruaha kwa sababu kuharibu vyanzo vya maji, kwa hivyo wanalima vile, wanalima kwenye vyanzo vya maji na vile vile wanapoteza nguvu kazi kumwagilia pale pale, inakuwa ni nguvu yao inakuwa imetumika. Ndio maana hali ya maji na vyanzo vya maji vinaharibika kwa sababu wanaharibu. Ndio.
Zamani maji yalikuwa ni mengi mtoni, kwa sasa maji yameshapungua kutokana na uhaba wa mvua, kwa sababu wakulima wanatakiwa kwenda kuchukua maji mto Ruaha kwanza kumwagilizia mazao.
Umuhimu wa mto Ruaha si tu kwa ajili ya wanyama ndani ya hifadhi ya Ruaha, lakini huchangia kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa umeme nchini Tanzania.
Mto huu ni muhimu na wa kipekee nchini Tanzania. Kwa takribani zaidi ya siku 120 maji hayajaweza kupita kwenye mto huu, na hali hii imeleta madhara makubwa kwa viumbe waishio majini.
Serikali imeanza kuchukua hatua ikiwemo kuzuia shughuli zaidi za kibinadamu kando ya mto huu, lakini wanaharakati wa mazingira wanaona bado jitihada zaidi zinahitajika.
Hamna kitu Ruaha. Ruaha mkuu inakwenda kukauka. Na nini? Ruaha mkuu ikikauka, maana yake hakutakuwa na irrigation katika ukanda wote huo, hakutakuwa na stability ya power generation.
Mradi huu wa umeme wa Mwalimu Julius Nyerere unategemea kwa zaidi ya 20% kupata maji kutoka kwenye mto Ruaha. Wataalamu wa mazingira wanaona ipo haja ya kuundwa kwa mamlaka maalum ambayo itasimamia ustawi wa hifadhi ya ardhi oevu ya Usangu, ambayo itahakikisha changamoto kama hii haijitokezi tena. Alfred Lasteck, BBC, Mbeya.
Na iwapo ilikupita, wanariadha watatu wa Kenya wamepigwa marufuku kushiriki michezo baada ya kukiuka sheria za kupinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Chama cha uadilifu wa riadha kimewapiga marufuku wanariadha wa mbio za marathon Alice Jepkemboi, Johnston Kibet Maiyo kwa miaka 3, huku Mark Otieno akipewa miaka 2. Watazame wapenzi Sachin na Athira waliofunga ndoa nchini India huku wakivalia jezi za timu wanazoziunga mkono. Sachin ni shabiki wa nyota wa Argentina Lionel Messi, wakati Athira ni mfuasi sugu wa timu ya soka ya Ufaransa. Walifunga ndoa masaa kadhaa kabla ya mechi ya fainali. Msanii nguli wa rap kutoka Marekani Snoop Dogg ameweka ombi lake la kuwa mkuu mpya wa Twitter, huku mmiliki Elon Musk awali akisema kwamba atajiondoa kama mtoa maamuzi mkuu wa mtandao huo siku ya Jumapili jioni. Snoop alichapisha kura ya maoni akiuliza wafuasi wake ikiwa wangependa awe msimamizi iwapo Musk ataamua kumkabidhi majukumu mtu mwingine, akiwa na 81%. Naitwa Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.